Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu kama kawaida, na kila siku tunazidi kuwa bora zaidi ya jana, na hakika yote haya ni ya kukufanya wewe msikilizaji ili uendelee kufurahia na kuenjoy na kufurahia kazi yetu na pia kujifunza mengi kupitia kazi yetu. Leo nakuja na kitu kingine cha tofauti, naelezea habari ya mtoto. Watu wengi wanashindwa au kwa karne ya sasa hivi watu wengi hawataki kuzaa na watu wengi hawataki watoto. Mpenzi msikilizaji, nakuja kukuelezea nini maana ya mtoto na faida ya mtoto. Lakini kabla sijakuelezea nini maana ya mtoto au nini faida ya mtoto, au usiwe na mtoto mmoja au wawili ukaona umeshapata watoto. Mpenzi msikilizaji, katika haya maisha usitegemee kitu kimoja au viwili, maana mwisho wa siku utakuja utafeli. Kabla sijakuelezea nini faida ya mtoto au nini maana ya kuwa na mtoto, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi vinavyokuja bado vipya kabisa, na hakika hautajutia bando lako, maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana, na hakika utafurahia. Mpenzi msikilizaji, kuna baadhi ya watu wengi sana sasa hivi hawataki kuzaa kabisa, wala hawataki kusikia neno mtoto, lakini laiti angelijua, ajitizame ye mwenyewe kwanza. Mfano, alikuwa mtoto na sasa hivi amekuwa mtu mzima, ana faida gani kwa mzazi wake? Ukishajigundua hilo, una faida gani kwa mzazi wako, tambua hivyo hivyo hata wewe utakapokuja kuwa mzazi, lazima mtoto wako atakuwa na faida kwako. Alafu unaweza ukawa na mtoto mmoja, lakini mtoto yule akaja akaa hakufanikiwa kupata katika kimaisha, hakufanikiwa kupata maisha yake yakawa mazuri, au akawa na kipato cha chini ambacho anatamani akusaidie mzazi, lakini hawezi kukusaidia kutokana na kipato anachokipata. Na hatimaye saa hiyo na wewe umri umeisha, umechoka, unahitaji msaada kusaidiwa na watoto wako, kwa sababu sisi binadamu mifupa yetu ni milaini sana, hatujui hatima ya maisha yetu. Kadri unavyofanya kazi, inafika muda unazidi kuchoka, na unapochoka ina maana unahitaji msaidizi. Kama sisi tunavyowasaidia wazazi wetu kwa sasa, mzazi anapotaka kitu unamtumia hata kama ni 200 ya sabuni, anaposema asante unapata baraka. Je, jivuta picha sasa na wewe utakapokuwa umechoka, hauna mtoto hata mmoja, au una mtoto mmoja alafu bahati mbaya labda akawa hana kipato cha kutosha kutokana na kazi anayoifanya. Haya, laiti afadhali ungekuwa na watoto hata watatu wanne, huyu mmoja akikosa mwingine anapata, huyu mwingine akiwa hana mwingine anapata. Kama laiti unaumwa, umelemewa, hali ni mbaya, mtoto mmoja akawa na udhuru hawezi kuja kukusaidia, mtoto mwingine anaweza akaja kukusaidia kutokana na una watoto wengi zaidi ya watatu au wawili au wanne. Kwa hiyo mtoto ana faida moja kubwa sana katika maisha. Kwa maisha ya sasa hivi hakuna mtu atakaye kusaidia ndugu yako au mtubaki au yoyote yule ambaye unamjua kwamba wa karibu kama ni ndugu yako, hawezi kukusaidia kama msaada utakaopata na mtoto wako. Maana mtoto atakuwa na uchungu kwa sababu ametoka ndani ya tumbo lako na amezaliwa ndani ya kiuno chako, wewe mwanaume au wewe mwanamke. Yule mtoto lazima atakuwa na uchungu wa kukusaidia. Kwa hiyo anapokuwa mmoja peke yake, kumbuka mzigo unakuja unamwelemea. Unaweza ukawa hali mbaya mpaka mtoto anajuta, anasema kwamba kwa nini mama hakutuzaa wengi au baba hakutuzaa wengi, ningekuwa hata naomba msaada kwa kaka zangu au ningekuwa naomba msaada kwa dada zangu, lakini leo niko peke yangu, napambana mwenyewe, hali ni mbaya, hali ni ngumu. Anacho atakusaidia, hana ataendelea kupambana, anajuta, anasema bora mama angetuzaa hata wanne au hata watatu, ningeomba msaada hata kwa ndugu zangu, ningemwambia jamani, dada au mama nani, dada au kaka, mama anaumwa, kwa hiyo tumsaidieni. Hivyo jitahidi sana kwenye haya maisha, at least upate hata watoto watatu au wanne au hata kama wawili, tayari pale kuna baina ya vinasaba vya kuombana. Anaweza akakwama mmoja, mmoja akapata, anaweza akamwomba mwenzake, mwingine akamsaidia. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, faida ya watoto mojawapo ni hiyo. Faida namba 2 ya mtoto, mtoto anapokuwa mmoja ni umaskini wa kwake kwanza, kwa sababu Hatokuwa na furaha yoyote katika maisha, kwa sababu anaweza akakwazika akapata tatizo, hana wa kumwomba msaada kama ndugu wa damu. Kuna tatizo lingine linakuwa kubwa ambalo huwezi kumwambia rafiki, wala huwezi kumwambia mtu yoyote baki, wala huwezi kumwambia ndugu yako mwingine wa karibu. Unahitaji umwambie mtu ndugu mliotoka damu moja, tatizo ambalo ni kubwa limekufika. Utamwambia nani kama uko peke yako eh? Kama uko peke yako ni mtihani mkubwa sana. Jamani wazazi, na waombeni wanawake kwa wanaume, tujitahidini angalau tupate watoto hata watatu wanne, kwa sababu wale watoto pia bado ni msaada kwako na pia bado ni tegemezi msaada kwa wao wenyewe. Anaweza akakwama mmoja, mwingine akampia kampani kumtoa pale, kumvusha pale. Kila mtu anakuja na kipato chake duniani. Huenda ukapata mtoto wawili au watatu, mwingine akawa wawili wakawa matajiri, mmoja akawa maskini, au mmoja akawa wawili wakawa maskini, mmoja akawa tajiri. Kwa hiyo huyo mmoja atakayekuwa akashikwa mkono na Mwenyezi Mungu atawasaidia wenzake, au atamsaidia hata mzazi, hata wewe mzazi atakusaidia yule mtoto, kuliko nakuwa na mtoto mmoja bahati mbaya au nzuri akawa hana kipato cha kutosha. Ndugu yangu, ni mtihani. Na waombeni sana wazazi, tujitahidi kupata watoto angalau hata.